Hello my good people, hello everyone. Hope mmeshinda poa. So far so good, I'm good. I hope you are also good guys, eh? And wow, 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 wow guys. Kumbe Karo alikuwa kazi. Kumbe Karo was in a mission yani. Kumbe Karo kuna kitu alikuwa anataka kuaccomplish. Na kwani wanawake tunakaa aje? Yani, I think everybody knows this lady, the one who was a second wife to Mfalme. I think he was the second wife, yes, mwenye aliendea Tashi airport. Eh? I think jana tuliona huyo msichana akienda hadi kwa Haji B. Akaambia Haji B that anataka aitiwe Sasha, sijua ni Sasha sio Sasha, aitiwe Sasha ndio waweze kuongea na kusikizana, wasamehane sababu ya yaliyopita. And by the way, we were happy there. I could see the comment section, everybody was happy. Huyo msichana alikuwa anaonekana akiwa msichana ako na roho safi hadi kuliko Sasha, lakini kumbe alikuwa ina mission. Hiyo ndio yenye imenishtua. Kumbe Karo alikuwa kazi. Na guys, kuna vitu watu wanafaa kuwa wakielewa. From the word go, pale Karo aligongwa na Sasha hadi ile mimba ikatoka. Kama kuna mtu aliweza kuangalia vizuri, according to me, mimi niliangalia tu hapo na nikaona hapa, hii si normal. Hii si kitu real ati mtu kugongwa tu hivi kuanguka na mimba imetoka. Mimba hata kama zinatokanga sio rahisi hivyo. So for me I was, hata kama alikuwa anasema yeye amekuwa tasa, for me I end that belief, hii ni uchawi ilitumika hapa, huyu msichana si tasa. You see guys, kuna mambo inafanyikanga na ukiwa mtu mwenye anaelewa kwa hii nini ya kiroho. Unaelewa ati huyu mtu kulingana what are, it's like magic. Ni kitu tu imefanyika hapo hapo na umekuwa tasa aje na ulikuwa na mimba. So you see, so ilikuwa inaonyeshana tu live and direct hapa kuna kitu imefanyika guys, eh? And ile kitu ikapelekesha Karo akaimba mtoto wa Sasha. Na kuimba huyo mtoto, tunaona huyo mtoto akiendewa na Haji. And Haji, we thank you so much. Na after mtoto kukujiwa, wakasameana, wakaongea, akamsamehea, hata kama alikuwa amepelekwa police station akastakiwa, ni kisa hii kwenda mbele. But kumbe huyu msichana bado hata kama wameletwa pamoja na Haji B wasameheane, wa forget about the past, they focus na yenye inaendelea. Guys, I'm sorry, the word is getting lost. But kumbe Karo hata wakati alikuwa na nilikuwa nashangaa mbona huyu msichana amesisitiza hug hivi, ati na kahug na kahug, si ni hug tu, ni hug tu. Mi nilikuwa naona it either huyu msichana ako chizi ama there is something is happening, kuna uchawi iko, sababu sio normal venye Karo alikuwa ametulia ile kutulia kwa ujinga, ana ako tu zile za nasi unipe hug. It's like a man, it's like a lady who is begging a man to hug her, to hug her. Sasa alikuwa ile si uni hug nini nini, na watu wakasema itoke, kama ni kumuhug we muhug, ionyeshane the sign of peace. But after kuhug Sasha direct, Sasha alilia kichwa na akasema hapo hapo kichwa imemwanza kumuuma, akaanza kusema ni sababu anafikiria sana, lakini kumbe ni Karo, kumbe ni huyu mwenye amechange jina anaitwa Shakira. Guys, shetani ananga kitu. Shetani ni muongo, shetani ni mwizi. Guys, shetani atakuja akudanganyilie ati ukiingia kwake utatajirika, ujikute umeuza chochote ulikuwa nacho, umeuza ukauza nguo ya mwili, umeuza ukauza mtoto wako. Akikwambia niletee pesa, niletee pesa, ukileta hiki utatajirika, ukipata, you see, it's just like the way con men people ama hawa waragai wa nini wanakuambianga tuma 300 upate 7000. Tuma 4000 upate 8000. The same case applies to the devils on work. Wakati shetani ako kazi, hanakujanga kukumaliza. Shetani hana kitu. Shetani ni mwizi, guys. Kama sasa alipelekeza Karo, Karo akaenda kukopa pesa ndiye apeleke mbuzi, na pesa kadhaa alikuwa ameitishwa, ndiye aweze kupewa hizo mapete zenye mnaona amevaa kwa mkono, ati zitamsaidia, lakini kumbe zilikuwa zinakuja kumuweka kwa madeni. Guys, na kwa nini mtu asifikirie, let me pray, let me kneel down and pray, let me call upon the word of God, let me call that God? Why don't we believe that there is God? Mi story ya Karo, Karo umenishtua. Yaani Karo umenishtua. Karo umenishtua. Karo umenishtua. I think hata Aji amestuka. Na unaona venye amekuja na mapete mingi zinakaa hapo, ni chuma imetengenezwa. Eh? Mbona shetani ananga vitu beautiful? Mbona shetani ako, nani amewahi ona mganga mwenye ni tajiri? Hebu tuongeeni sasa in real sense. Umewahi ona mganga mwenye ni tajiri? Hmm? Na mchawi ananga huruma hadi na mtoto wake. And guys, if you know you are there and you are thinking to go to those people ati ndio utajirike, rebuke that spirit. Rebuke that spirit, sababu unaenda kuisha. Yaani Karo, unajua vizuri venye huyu anti ya mfalme ameisha, ulisikia stori yake hana hata kitu. Mbona huyo mganga hakumtajirisha? Mbona huyo mganga alimkula mali ya baba mfalme ikaisha yote? Na sasa wewe ni nani uende kwa yule mganga utajirike? Why don't we have second thought? Kwa nini hatunanga second thought? Mwenye kukupeleka ni maskini ya mwisho. Na life unajua, umesikia story that ni huyu mganga, ni uchawi imemmaliza. But you were there going kwa mchawi ndio ukafanye revenge, uumize mwenzako, na mumeagiana, mmesameheana. Guys, I think tumesoma kitu hapo. Kuweni very much careful to who is coming to hug you. Kuweni very much careful ni nani anakuja kukusalimia na mkono. Kuweni careful ni nani hiyo mnakuliana na yeye sahani moja. Dunia imechange, imegeuka, imeinama guys. Someni na vyenye munaona huku social media. Let us learn. Let us learn something in every video that you watch. Kama hujasoma na hii ya Karo, kama hujaona venye shetani anatumika, uko nyuma sana. Hizi hug tunaenda tukisalimiana, ukihug mtu, ukihug mtu, ukihug mtu. Be very much careful. Mwenye unaenda kuhug asikuje akakua ni yeye anakuja kukumaliza. We be very much careful. Tumesoma na hiyo. Tumesoma na hiyo guys. So mwenye ako hapo hajasoma, ama hujaona hiyo video, ama hujaona venye Karo alikuwa anapembeleza huyo msichana ati tafadhali tusalimiane, tafadhali si unihug kahug tu. Kumbe kuna chenye anataka kufanya, kumbe kuna chenye anataka kukamilisha. Yaani yule mwingine anang'ang'ana atoke kwa uchawi, lakini wewe unang'ang'ana uingie kwa uchawi na pete ziko hapo zinakaa sijui za nini. Nilikuwa naona huyu msichana ako hadi nikasema ama niombe tu namba. Huyu msichana anaonekana anataka mtu wa kumuongelesha, at least tukue tunaongea. But dhamiri yangu nikasikia hapana. Kumbe my friend, tusome. Bye guys, I love you so much. Thank you for subscribing to my YouTube channel. I love you so much. For the returning subscribers, feel much welcome. I love you so much. I love you guys. Let us meet to the next video. Bye.